Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Kiluvya twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Pamoja tumwambie Bwana, twakupa heshima na sifa zote. Hey, ewe Mungu umetukuka. Tunajiunga kama mtu mmoja Bwana, tunasema twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Mwambie Bwana umetukuka, umetukuka, umetukuka. Umetukuka, umetukuka, ewe Mungu umetukuka. Umetukuka Bwana, umetukuka, umetukuka, ewe Mungu umetukuka. Umetukuka Bwana, umetukuka, umetukuka, ewe Mungu umetukuka, umetukuka mahali hapa, umetukuka, umetukuka, ewe Mungu umetukuka.
Haleluya.
Wastahili Bwana.
Yesu umetukuka. Tunalibariki jina lako takatifu. Tunakutukuza Mungu uliyetukuka sana mchana huu leo. Wewe ni baba yetu na mfalme. Mungu uliyetukusanya katika nyumba yako ili tutafute uso wako. Sante kwa sababu kila aliyekanyaga nyua zako una kusudi na yeye. Umemleta ili useme naye, ili ukutane na haja ya nafsi yake, ili ukutane na maswali yaliyo moyoni mwake, ili kumpa tumaini tena kwa ajili ya siku zijazo. Ninakurudishia sifa, heshima na utukufu. Ninakutukuza Mungu uliyetukuka sana, wewe uketie mahali pa juu palipoinuka. Hakuna Mungu kama wewe. Peke yako ndiye Bwana na Mfalme. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni Mungu mwaminifu sana katika ahadi zako. Wewe usiyetuacha, wewe usiyeacha nafsi zetu, Mungu, mikononi mwa adui zetu. Utulindaye, ututeteaye, Mungu mwenye nguvu, Bwana Mungu wa vita, wewe upiganaye upande wetu. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Sante Yesu kwa sababu upo katikati yetu. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tunaendelea na nguvu ya kusudi la Mungu. Nguvu ya kusudi la Mungu. Leo nataka tumalizie ujumbe huu kwa sababu tayari Mungu ameniambia 2023, 22 kuna mambo mapya anataka kutushirikisha. Nataka nizungumze vita ya mbeba kusudi leo. Naomba fungua moyo wako. Kama umebeba kusudi la Mungu, ujue una vita kali. Nakumbuka Jumapili nilifundisha Kusudi huhifadhi uhai. Kusudi huhifadhi uhai wa mtu. Unakumbuka? Wale ambao hamkuipata, hamkuwepo, unaweza kuangalia kwenye YouTube. Nimeiona wameitengeneza vizuri kwenye YouTube, ujumbe wa Jumapili iliyopita. Sasa nataka nizungumze juu ya vita ya mbeba kusudi. Kwa nini tunasema kusudi la Mungu lina nguvu? Hakuna anayeweza kulibatilisha, hakuna anayeweza kushindana nalo. Na nimekufundisha mambo mengi kwamba hautakufa kama umebeba kusudi. Ndio maana kina Daudi walikuwa na ujasiri wa kusema sitakufa bali nitaishi. Na hii ilitokana na kuona dalili zote za kutaka kuuawa usiku na mchana. Na mimi nataka niseme kwamba hakuna mashetani wala majini wala mzimu wala mwanadamu anaweza akaua kusudi la Mungu lililoko ndani ya mtu. Na ukifanya vita na aliyebeba kusudi la Mungu utakufa tu, mwisho wake. Utaishia kufa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu atalazimika akuondoe. Na kama unabisha, ngoja nikuonyeshe hapa. Kwa wale ambao hawasomi sana Biblia. Hii tu dondoo nataka nikuweke sawa. Hakuna mtu wa kufa hapa, lakini nataka nizungumze kuondoa hofu kama kuna watu wana vita juu yako. Amen. Kama kuna watu wana vita, hata kama una macho mekundu, ili usiogope. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umebeba kusudi la Mungu, hakuna sababu ya kuogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna sababu ya kuogopa. Haleluya. Hebu tuangalie maneno haya kwenye hiki kitabu cha Isaya kizuri. Mimi naanza tu sura ya 41. Sikiliza anachokisema, mistari michache. Mstari wa 8 anasema hivi, anaanza na neno, anasema nawe Israeli mtumishi wangu. Anaanza na hilo. Nawe Israeli nini? Hili neno mtumishi wangu ndio limebeba ujumbe wote wa Isaya 41. Mtumishi wangu. Haya yote yanayoanza kuzungumza huku chini ni marupurupu, ni mafaida ya utumishi. Anasema hivi, nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu. Maana Ibrahimu naye alikuwa mtumishi wake. Anasema wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake za dunia hiyo, nikikuambia wewe u mtumishi wangu. Unasikia? Nani? Mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu. Anasema nilikushika kutoka huko miisho ya dunia nikakuleta kwangu, nikakukusanya. Lakini anasema mtumishi wangu, nilikushika mtumishi wangu. Anasema hivi, na baba yako alikuwa rafiki yangu, maana na yeye alikuwa mtumishi. Unajua, ukimtumikia Mungu unatengeneza mazingira pia ya maisha yatakayogusa maisha ya kizazi chako. Ukimtumikia Ibilisi unatengeneza mazingira ya Ibilisi kuwa na share kwenye familia yako. Ndivyo ilivyo. Ndio kanuni ya ulimwengu wa roho. Anasema hivi, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kuchagua, wala anasema kukuita toka pembe zake, nikikuambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa. Mstari wa 10 anasema usiogope. Nasikia? Hebu ule wa 10 na kuendelea mzuri kweli. Anasema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu. Naam. Maana ukichoka yeye anakutia nguvu. Halafu mahali unataka kulemewa anasema nitakusaidia.
Alafu ikiwezekana unafikiri unaweza kuteteleka kwenye eneo lolote lile, alafu adui akakukanyaga, anasema nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wa haki yangu, sio mkono wa kushoto. Yaani atakuweka mkono wa kuume, wewe ukae huko, alafu tuone adui atakayekuja hapo. Halo, sasa haya maneno anayosema haya Nabii Isaya yanamaanisha kwamba huyu mtumishi wa Mungu alikuwa na vita, alikuwa na maadui. Halafu anasema, sikiliza sasa, anasema hivi mstari wa 11, tazama wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika, wala hutawaona. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Mstari wa 12, utawatafuta wala hutawaona, wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu ambacho hakikuwepo, wale waliofanya vita juu yako. Sasa wanaenda wapi? Wanaenda wapi? Wanaenda wapi? Kwani huwezi kunijibu bwana? Au hujaelewa anachoongea? Si Kiswahili tu rahisi. Anasema utawatafuta wala hutawaona, watakuwa kama kitu ambacho hakikuwahi kuishi duniani. Wataenda wapi? Hebu tamka kwa sauti, wanasemaje? Lakini kusoma sura ya 43 anaongea, wakati mwingine anaongea maneno magumu, anasema hivi, nitatoa watu kwa ajili yako na mataifa na kabila za watu kwa ajili yako. Maana nitaua kwa ajili yako. Hilo neno zito. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua sasa shida iko wapi? Ni kwamba sisi hatujakaza mioyo yetu, akili yetu, nafsi zetu, mawazo yetu na muda wetu na nguvu zetu, hatujazitoa 100% kwenye kusudi la Mungu. Hiyo ndio shida. Hiyo ndio tatizo. Tunafanya ya Mungu kama ya ziada fulani hivi, lakini kwenye kusudi la Mungu kuna nguvu ya kutupigania vitani. Haleluya. Zaburi sura ya 37, turudi sasa kwenye ujumbe. Nilikuwa tunataka kukuonyesha. Na unajua anasema wote walioona hasira juu yako. Unajua, ngoja nikwambie. Ukimtumikia Mungu ukakaa vizuri kwenye kusudi, unaweza kuchangaa mtu ana hasira na wewe hata hujamfanya chochote. Mpaka unashangaa, sasa mimi nimfanyaje huyo? Mbona sijamfanyia chochote, sikai kwake, sijamdhulumu, yani sijamfanyia tu chochote. Unashangaa na hasira na wewe vibaya sana. Sasa unaweza kuwa unajiuliza nimekosea nini? Umekosea kutembea kwenye nini? Kwenye kusudi tu. Hata mkikaa wawili ukamuuliza, hivi ndugu yangu, mbona naona una chuki na mimi na unafanyia vitu vya ajabu, kwani nimekukosea nini? Anaweza kama na akili nzuri akwambia hata mimi sielewi. Huelewi nini? Una mapepo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 37, mtu mmoja mwenye vita alikuwa ameisema. Asema asiye haki hunuia mabaya juu ya mwenye haki na kumsagia meno yake. Yani bila nini? Bila sababu. Kuna kusagiaga meno ni? Pale jirani anasema Bwana atamcheka huyo anayekusagia meno, maana ameona kwamba siku yake inakuja. Yaani yeye Mungu anasema subiri wewe, ngoja siku yake na iandaa tu siku moja. Huyu ni wa bodaboda tu. Tumbukia kwenye mtaro, halafu anasema eti mtaro ulikuwa umesakafiwa, halafu kichwa kikapasuka vipande vinne. Siku imeisha. Wakati wenye haki anatumbukia kwenye mtaro na anaondoka hana hata kimchubuko, vimchubuko vidogo tu afanya. Kanaendelea safari yake inaendelea. Lakini yeye tu kadogo vichwa vipande vinne, wanaokota kile na kile kule. Unamtafuta huta. Ukiwa umebeba kusudi la Mungu kazini, kwenye biashara, kwenye jamii, Kokote kule, tegemea vita. Sikiliza nikwambie, kila aliyebeba kusudi la Mungu huwa ni kikwazo kwa wasio haki. Kwenye eneo lolote ambalo utakuwepo, iwe kazini, wewe ni kikwazo, wewe ni mnyima uhuru, watu hawapati uhuru kwa ajili yako. Iwe kwenye jamii, katikati ya kijiji, wewe unanyima uhuru watu, kwa sababu wakitaka kuruka na ungo, wewe unaomba, wanashusha nyungo zao. Wewe ni tatizo, glory to God. Wewe ni shida. Kwa nini mnanichukia? Ungo zetu zinazodondoka. Sasa mimi wananichukia tu, hata sielewi. Yaani naona tu kila mahali nikipita, yani wananisema, wananichukia tu. Hata sijawakosea majirani. Hujawakosea majirani? Ukitaka kuwasha ubani ziruke nyungo zinazunguka zinakaa hapa. Twende, hakuna kwenda. Alafu wakiangalia ni nani hapa jirani anayesababisha, unakuta ni wewe. Alafu unashangaa, mimi unajua hata sielewi. Anasema wanasaga meno wakitaka kukufisha, anasema lakini siku yao inafanya nini? Inakuja. Mstari unaoendelea anasema wasio haki wamefuta upanga na kupinda uta. Uta ni zile pinde zile. Anasema wamwangushe chini maskini na mhitaji na kuwaua wenye mwenendo wa unyofu. Lo, anasema hivi, upanga wao utaingia mioyoni mwao wenyewe na nyuta zao zitavunjika. Ndio tunasema hivi, vita ya mbeba maono, ya mwenye mbeba kusudi, vita ya mwenye ndoto, vita ya yule aliyechaguliwa kumtumikia Mungu, huwa ni vita ya Mungu. Huwa ni vita ya nani? Ya Mungu. Ndio maana kina Daudi wakasema vita si yangu, vita ni ya Bwana. Halo, walijua wanapigana, lakini si kwa sababu wapate fedha, si kwa sababu wafanye vitu gani, si wanapigana kwa ajili ya Bwana, na si kwa sababu wanataka kupigana na watu. Wanasimamia kusudi la Mungu, na wale walio kinyume na mfalme wa Mungu wanaona ni kikwazo hawa watu. Kwa hiyo vita inainuka, wananoa panga kwa ajili yao, lakini anasema kwamba panga zao zitawarudia wenyewe. Hey, anasema upanga wao utaingia mioyoni mwao wenyewe na nyuta zao, nyuta ni ile mikuki, anasema nyuta zao zitavunjika. Hebu tuangalie ile mistari mingine, mstari wa 32 na 33. Anasema hivi, mtu asiye haki humvizia mwenye haki. Kule ofisini wanakuvizia, wanakutegea mitego. Kwenye biashara wanatega mitego. Kwenye shughuli yoyote ile inayohusu, hata kama unasoma shuleni wanakutegea mitego. Unajua kwanza wewe kama ni mcha Mungu, ngoja na wale wanaosoma, wengine wako vyuo, wengine wako nini, chunga sana kwamba hivi hapa swali hili silielewi, linasemaje hapa jibu lake. Akikwambia mtu aliye wa imani tofauti na wewe, rudia kulifanyia utafiti tena. Anaweza kukudanganya ukajibu, lakini sicho alichojibu yeye. Na mimi nakumbuka nilipokuwa shuleni, nilikuwa bado nikiwa kijana, nilikuwa sijaokoka, nilikuwa mdogo tu. Nilikuwa mtu mjinga mjinga, akiniuliza swali na jibu ni fulani. Siwezi kumfundisha alafu tukamechi wote, tukafaulu wote, haiwezekani. Na ni mtihani. Haiwezekani. Nataka niwe kichwa, sio mkia. Nitamwambia 2 mara 2, naambia 9. Chunga sana. Sikiliza, Biblia inasema hivi, amelaaniwa yule amtegemeaye mwanadamu. So 8 mara 2, ambia 40. Yes, ana akili ataandika tu. Hapo baadaye kuna wewe ulinifundisha sababu hukusikia vizuri bwana. Si nikwambia 16 wewe 8 mara 2. Si nikwambia 16. Kunielewa tu. Lakini hapo yuko wa 15, mimi niko wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Anasema mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta jinsi ya kumfisha. Kama umebeba kusudi la Mungu, unampenda Mungu na uko tayari umeandaa moyo wako kumtumikia Mungu, kuna kundi la pili ambalo kazi yao ni kuwaza namna gani watakuua. Kama sio wewe, waue kile unachofanya. Chunga hiyo kitu. Lakini sikiliza, ashukuriwe Mungu wetu kwa sababu vita ya namna hiyo sio ya kwetu, ni ya kwake Mungu mwenyewe. Bwana hatamuacha mkononi mwake, wala hata mlaumu atakapohukumiwa. Yaani Mungu hawezi kumwacha huyo adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala Mungu hawezi kuruhusu uhai wa mwenye haki kuwa kwenye mikono ya adui, na siku mwisho atakuja kuhukumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli ya kwanza sura ya 17. Nilisema vita ya wabeba kusudi ni vita ya Bwana. Nataka leo tuweke sawa ujumbe huu, tukae vizuri. Nataka tuombe leo. Inawezekana kabisa. Liko kundi ambalo usiku na mchana linawaza kuua vitu vyako, kuua future yako. Leo tunakwenda kuweka ukomo. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunakwenda kumwambia Mungu, simama utimize neno lako. Ulisema utanishika kwa mkono wako wa kuume. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba, huu ni ushuhuda hapa, na makucha ya dubu, ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo na shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Sikiliza vizuri sana hapa. Mungu amekuita wewe kama wewe. Na nataka nikwambie, zana zako za vita, silaha zako za vita, huwezi kuwazima kwa mtu mwingine. Ukitaka kushinda, usiazime silaha. Mwambie Mungu akuvike silaha ambazo zinakufaa wewe mwenyewe. Ngoja nikwambie, Sauli alikuwa anataka kumpotosha Daudi. Daudi alishaua simba na dubu kule porini kwa lungu. Alipokuwa anatunga ile Zaburi ya 23, gongo lako na fimbo yako, alikuwa anazungumza silaha ambazo alikuwa anazitumia kule kwenye machungani. Gongo ni kwa ajili ya kumpiga adui, lakini fimbo ilikuwa ni kwa ajili ya kumrudisha kondoo mahali alipokuwa amenasa na kumtoa na kumrudisha kwa wenzake. Sasa sikiliza nikwambie, hizo ndizo silaha ambazo Daudi alikuwa anazijua na alikuwa amezoea kuzitumia. Leo hii anakwenda kupigana na Goliath. Goliath ana upanga na mkuki, Goliath ana ngao, ana mabamba ya chuma kifuani na kule kwenye miguu yake, ili asije akaumizwa, anajilinda, amejidefense. Nataka niseme hivi, Sauli anasema sikia, vaa hizi silaha. Nataka niseme wewe, vita yako sio vita ya kwako. Hiyo vita ni vita ya Mungu. Mwambie Mungu akuvalishe silaha za vita ambazo zinakufaa wewe, ambazo zitakuwa na uwezo unaoshabihiana na uwezo ulioko ndani yako kule rohoni. Sikiliza nikwambie, kamuulize Gideon, Mungu anasema nenda kwa uwezo huu na mimi nitakuwa pamoja na wewe. Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa namvalisha ili aende kupigana. Kumbuka, hebu tulia nikufundishe hii kitu. Mavazi yale yale na silaha zile zile alizokuwa nazo Sauli ndizo ambazo alikuwa anakimbia nazo mpaka naanguka kwenye mabonde anamkimbia Goliath. Maana zilisha feri kwenye vita kati ya Sauli na nani? Na Goliath. Anataka ampe silaha hizo hizo zilizoshindwa ndizo aende nazo tena nani? Daudi. Kama huna ufahamu wa rohoni unazibeba, lakini utaferi, utatumbukia shimoni.
Daudi akazijaribu. Kabla sijaenda vitani, ngoja nizijaribu, akavaa. Sasa unajua Daudi ni kijana kadogo sana. Na lile Biblia inasema Sauli lilikuwa ni jitu refu sana katikati Israeli. Lilikubwa. Sasa kamchukulia lile koti lake la vita, kamvalisha. Alafu kampa na limkuki lile likubwa lirefu linampita Daudi. Yaani kilikita hivi, Daudi analiangalia limkuki hivi. Koti nalo linavuta paka chini. Liupanga lake lenyewe akifunga kiunoni linavuta chini, linakwangua chini. Sasa unaenda kupiganaje wewe umechoka kabisa? Silaha zimekuchosha tu unaenda kupigana. Akasema sijawahi kuzijaribu hizi, kwa hiyo hebu chukua. Sijawahi kuzitumia, wewe zichukue. Sikiliza. Naye Daudi, hebu tuende kule chini kidogo. Akaichukua fimbo yake, sikiliza, mkononi, ile aliyokuwa anaua dubu na simba akiwa nayo. Akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao. Alikuwa anaweka viupolo upolo, akienda kuchunga anachukua viubwabwa ubwabwa vya jana, anatumbukiza mle na anaenda makondeni kule kuchunga. Alikuwa nao, akachukua. Sasa badala ya kuweka ubwabwa, kuweka ugali kipolo, akachukua mawe matano laini akaweka mfukoni. Sikiliza nikwambie, ni vitu dhaifu, lakini ndani yake vina Mungu mwenye nguvu. Anasema hivi, akatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Kombeo, sikiliza nikwambie, watu wengine ni wamezaliwa mjini hawajui kombeo ni nini. Kombeo sisi kwetu kule ni kamba inayosokotwa ndefu, lakini katikati inasokotwa kama kuna kaungo fulani katikati pale kadogo. Sasa unajua ndefu huku na huku, alafu katikati kuna kamduara kakamba hiyo imesokotwa ina kamduara hivi. Siku moja nitakachola nitakuletea. Alafu pale katikati tunaweka jiwe, alafu unashika kamba huku na huku, alafu lile jiwe unazungusha jiwe likiwa kwenye kile kikoto. Alafu kizungusha kizunguka, ukaachia, unaachia, unakuwa na akili ya vita. Unaachia kamba moja kati ya zile kamba mbili, akili yako lazima iachie kamba moja, usiachie zote, litakwenda na hilo likikoto. Kwa hiyo unajua unaachia kamba moja inafuatana na lile jiwe, halafu wewe umeshika kamba moja, ni mbili umezishika pamoja hivi, lakini ukiachia lazima uachie kamba moja, nyingine inabaki mkononi, halafu jiwe linakwenda. Wewe wa mjini unaweza usielewe, lakini kesho utaelewa. Nitakuja nikuonyeshe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nitakuja kukuonyesha halisi chenyewe halisi. Najua kuvisokota, najua kuvitumia pia. Tutasimama pale nje alafu nikurushie jiwe moja tu. Tutachagua mtu mmoja asimame pale. Anza kujiandaa, inawezekana nikakuchagua wewe. Haleluya. Asema huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Sikiliza vizuri. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku akamwona Daudi, akamdharau kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata nijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Kumbuka nikwambie, kila mtu anataja Mungu wake. Ndio maana neno la Mungu linasema wao wanataja magari na farasi, sisi tunataja jina la Mungu wa majeshi. Hey, anasema hivi, anasema akamlaani kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Alafu anaendelea kusema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi sikujii kwa hiyo fumo na fimbo hiyo unavyodhania. Mimi nakujia kwa wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Yaani umezoea kuwatukana tukana, leo nakujia mimi. Leo utalijua hilo jina linavyotenda kazi leo. Na mimi nasema leo maadui zako watajua hilo jina linavyofanya kazi.
Glory to God. Mkifanya hivyo kama mnaamini hivi, ngoja nikufundishe. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua, sio Daudi. Bwana atakuua. Maana Bwana atakuua, sio Daudi atakuua. Ingawa unamuona Daudi, lakini ndani ya Daudi kuna Bwana atakuua. Glory to God. Hey. Hey. Vita ya mbeba kusudi huwa ni vita ya Mungu. Sasa hapo naona Daudi anajiondoa kabisa, anaweka pembeni, mbali na nini? Na vita, mbali na kupigana na Goliath. Sasa, leo ni Bwana. Shida wakati mwingine tunaangukia pua kwa sababu tunapigana wenyewe. Adui anakuinamisha, anakupigiza pua chini kwa sababu wewe unakwenda mwenyewe. Hauthibiti, huna uthibitisho kwamba vita unayopigana Mungu yuko pamoja na wewe. Matokeo adui anakudondosha. Sikiliza nikwambie, beba kusudi la Mungu. Halafu pigana vita ambayo na uhakika Bwana yuko pamoja na mimi. Hakuna kushindwa hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema tunayaweza yote katika yeye. Glory to God. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu. Na yani Bwana atakuwa anakuua mkononi mwa nini? Yaani wewe uko hapa, Mungu anakuua. Hii mikono ya Daudi, lakini anaye kuua sio nani? Sio Daudi. Hao wenzetu walikuwa na akili sana. Anasema nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Lakini wakati huo Bwana atakuwa amefanya nini? Amekuua. Anakuua kwanza kwenye ulimwengu wa roho, unashikwa, alafu mimi nakuondolea tu. Mimi kazi tu kukuondolea kichwa, kukutenganisha kichwa na mwili ndio kazi ya, lakini kukuua ni kazi ya Bwana. Hebu piga kelele kama unaamini kwamba Bwana atakutetea, Bwana atamuua adui yako mikononi mwako. Sikiliza nikwambie, neema ni kubwa sana kwa yule aliyebeba kusudi, kwa sababu ukiua aliyebeba kusudi umeua kusudi, kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu kusudi la Mungu ni Mungu mwenyewe. Huwezi kumuua Mungu hata siku moja. Anasema nami leo nitawapa ndege wa angani na nyama. Yaani Mungu ataniajiri leo, nitakuwa mgawa nyama baada ya kukuua. Halo, nitakuwa muuza bucha leo, kata nyama na wapa ndege. Anasema hivi, na wanyama wa nchi, mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Hapo anasema nao jamii ya watu wote, yani dunia nzima pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga huo ulio nao huo, wala haokoi kwa hirizi ulio nayo hiyo, wala haokoi kwa kuchinja njiwa mtaani barabarani, wala haokoi kwa kuogea njia panda ukaoga maji. Oh, glory to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala haokoi kwa majini ulio nayo. Anasema hivi, anamalizia, maana vita ni ya Bwana, naye atawatia ninyi mkononi mwetu. Yaani mtakuwa mnafurukuta tu, mmetiwa na Mungu mikononi mwetu. Sisi kazi yetu ni kugawanya vichwa, ni kutenga vichwa na miili basi. Usiogope. Hata kama vita ni kubwa, hata kama umesongwa akili yako naona inafika mwisho, usiogope. Simama kwenye kusudi la Mungu. Kushinda ni lazima. Uhai wako umefichwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Hawawezi kuugusa uhai wako mpaka wakutane na yeye aliyeuficha. Yes, glory to God.
Kawa hapo Mfilisti alipojiinua, yani sijui hakuelewa. Yaani ningekuwa mimi hapo naanza kukimbia tu. Lakini hakuelewa. Bado anasema akajiinua. Alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi. Ndipo Daudi naye akapiga mbio, akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Hiki nacho ungesema Bwana atanitetea, Bwana atanipigania, Bwana ataniokoa, huniwezi wewe, huniwezi. Lakini Mfilisti likiinuka mbio, Mungu uko wapi? Mungu uko wapi? Mbona anapitia hapa? Uko wapi? Lakini Daudi, Biblia inasema hivi, wakati Goliath anajiinua kwenda kukutana na Daudi, Daudi naye akainuka na kwenda kukutana na jeshi la Wafilisti. Hebu nikuone kama unaweza. Wanapita, hey, umesikia? Umesikia kwenye paa la nyumba, umesikia? Wow, amekuja. Usiseme sana. Kumbe bundi tu tena akifanya hii hii, we, hey, jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shindwe. Bundi kawaida yake anakula usiku. Mchana ndege wanamshambuliaga sana. Mchana akitokea bundi utasikia ndege hii, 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 hii. Sasa bundi pia chakula chake kikubwa ni popo. Ngoja nikupe ufahamu. Na popo wanapenda kukaa kwenye nyumba za watu. Chakula cha pili ni panya. Hebu sema panya. Panya wanakaa kwenye nyumba za watu. Niulize swali, kwa nini panya wanakaa kwenye nyumba za watu? Kuna chakula, wana akili, kuna chakula. Kuna makombo kombo, michere michere, dondoka dondoka. Kuna vinyanyanyanya jikoni. Sasa sikiliza. Sasa unajua hao panya, hao popo wote ni chakula cha nani? Cha bundi. Hawezi kwenda porini, yeye anakuja kwenye nyumba za watu. Kwa hiyo akiwa na njaa, chakula kimekosekana, anaanza kulia. Au ameshiba, amefurahi, anaanza kusema hii, hii. Sasa wewe unaanza kusema jina la Yesu. Shindwe. Mmekuja bado mapema, tuko macho. Uko macho gani wewe, umelala? Sababu huelewi. Basi nakwambia usingizi unakatika, hakuna kulala tena mpaka saa 11. Na yeye bundi huwa hatoki mapema mpaka ifika saa 11. Hasa unachelewa, unaenda kazini unasinzia tu, wewe mwalimu dawati, kwenye dawati la watoto. Sasa mwalimu vipi? Wasusi kashika kichwa cha mtu kalala umo umo kichwani mwake, anamdondoshea na udenda. Acha bwana hivyo vitu vile. Kakesha sio kwenye maombi, kakesha, kakeshea bundi. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi. Ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Naomba niishie hapo. Ukifuatilia hiyo vita yako utaielewa. Mwisho Daudi alishinda. Sikiliza, hakuna aliyebeba kusudi la Mungu ambaye anaweza kuingia kwenye vita ya kupigania kusudi halafu kashindwa au akauawa. Hiyo kitu haipo. Tegemea kuishi mpaka kusudi la Mungu litimie kwenye maisha yako. Lakini kaa vizuri kwenye kusudi. Usikatishwe tamaa na mambo fulani kuchelewa kwenye maisha yako. Kila jambo linapotokea lina kusudi, kila majira lina kusudi la Mungu, kila wakati, kila umri na kila namna ya maisha yana kusudi la Mungu kwa wale waliobeba kusudi la Mungu. Hata hayo unayoyaishi leo, hujapata mambo fulani, kuna kusudi la kuyaishi maisha ya aina hiyo. Kaa vizuri kwenye kusudi la Mungu.
Oh, mimi sina pesa, sina nini. Huna pesa, kuna kusudi la Mungu kukaa hivyo huna pesa kwa kipindi hicho. Utajifunza kunyenyekea, utajifunza kuishi bila kuwa na kitu. Baadaye utakuwa na kitu, hautakuwa na kiburi kwa sababu maisha ya shida unayajua, maisha ya raha unayafahamu. Utakuwa mtu mkamilifu, hautayumba hali yoyote ikitokea kwenye maisha yako. Kila namna ya maisha yana kusudi la Mungu. Unanyong'onyea kwa sababu hujapata kitu fulani, umeomba sana sababu hujapata kitu. No. Angalia kusudi la Mungu. Yamkini wakati mwingine unachelewesha wewe mwenyewe muujiza wako kwa sababu kwenye kusudi la Mungu uko mguu upande mguu sawa. Na yamkini wakati mwingine umedanganyika, mawazo yako yanawaza uhitaji wako tu, hauwazi chochote juu ya Mungu. Kama ni pesa unawaza pesa tu, pesa tu, pesa tu, maisha tu, maisha tu, oi, maisha tu. Wengine sasa asikiliza, wengine ndo kabisa wako, yani nawaza mke tu, mke tu, mimi mke, mwingine ui, mume, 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 Mungu nipe. Sasa mbingu zinasema hivi, wewe nilikuumba kwa ajili ya mke tu au mume tu? Kweli? Hakuna aliyeumbwa ili aoe, wala hakuna aliyeumbwa ili aolewe. Kila aliyezaliwa na mwanamke akaishi duniani ni kwa kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie hivi, unaweza kuishi maisha yako yote bila kuoa na bila kuolewa na kusudi la Mungu likafanya nini? Likatimia. Unaweza kuoa au kuolewa na kusudi la Mungu lisifanye nini? Lisitimie. Inategemea nafsi yako inatambua umuhimu wa lile kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Lazima akili yako na moyo wako mruhusu Roho Mtakatifu akufundishe kwa nini ulizaliwa na kwa nini uko hapa. Kwa nini wenzako mimba zilitolewa kwa mama yako, wengine wamekufa, hawakuishi wakiwa watoto wadogo wakafa, wewe ukaishi. Ni kwa nini? Ili uoe, ili uolewe? No. Na wale waliokufa wadogo hawakuoa, maana yake hawaendi mbinguni. Hello. Maneno mabaya lakini mazuri. We, maneno mazuri kweli kweli. Samueli ya kwanza sura ya 20, nisome mistari michache, 24 mpaka 30 nafikiri na 4. Kuna kitu kizuri sana pale. Sikiliza Sauli alichokisema juu ya Daudi. Anasema hivi, basi Daudi akajificha shambani, na mwezi ulipoandama mfalume akaketi kula chakula. Sauli huyo. Mfalme aliketi kitini kwake kama siku zote, katika kiti kilichokuwa karibu na ukuta. Jonathan alikuwa mbele yake, kijana wake mkubwa. Abineri naye ameketi karibu na Sauli, lakini mahali pake Daudi palikuwa hapana mtu. Naye alikuwa amezoea Daudi hapa, Jonathan hapa, Abineri hapa, Sauli hapa. Watu wanne wanakula mezani. Lakini sikiliza nikwambie, Biblia inasema hivi, uketipo kula chakula na mtu mwenye hila, angalia sana. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu chakula chake ni cha hila. Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kama hautaelewa, atasema tonge lako la mwisho utalitapika na maneno yako ya hekima yatakupotea, maana chakula chake ni cha hila. Daudi akaijua hiyo, hakuja kwenye chakula. Halo, hakuja kwenye chakula. Sauli anauliza mstari unaofuata. Lakini Sauli hakusema neno siku ile, maana alidhani ya kuwa amepatikana na neno. Hakutakata, hakosi yeye, hakutakata. Yaani hakuwa mtakatifu. Huwezi kuja kula chakula na mfalme, akadhani. Sikiliza tena mstari unaofuata. Hata siku ya pili baada ya mwandamo wa mwezi, mahali pake palikuwa hapana mtu. Basi Sauli akamwambia Jonathan mwanawe, Mbona mwana wa Yese haje kula chakula jana wala leo? Naye Jonathan akamjibu Sauli, Daudi alitaka sana nimpe ruhusa aende Bethlehem. Kwao yani. Akasema, tafadhali nipe ruhusa niende, kwa maana jamaa yetu wana dhabihu mjini mwetu, na ndugu yangu ameniamuru niende. Basi sasa kama nimeona kibali machoni pako na kuomba niondoke nikawatazame ndugu zangu. Ndio sababu hakuja mezani pa mfalme. Basi hasira yake Sauli ikawaka juu ya Jonathan. Swali, chakula tu? Chakula tu? La, ni chakula tu? Kuna zaidi ya chakula. Akamwambia, wewe mwana wa mke mkaidi asi, je, mimi sijui ya kuwa umemchagua huyo mwana wa Yese kwa aibu yako mwenyewe? Mambo mengine mabaya kweli. Twende ule mstari unaofuata. Maana wakati mwana wa Yese akiwa hai juu ya nchi, wewe hutafanikiwa wala ufalme wako. Basi sasa peleka ukamlete kwangu, maana hakika yake atakufa huyu. Umeona? Alikuwa anasubiri aje kula chakula afu amfanye nini? Amuue. Daudi siku ya kwanza hajaja kula. Na walokole wa soda na wachukia mimi sana. Yaani ukimkaangia kiai halafu ukamwekea na soda, hem niambie, anakujaga tu kavaa vitenge. Wewe unamuonaje? Unajua huyu mimi hata simuelewi. Unajua mwenzako yule, yani tu soda. Chakula. Daudi akasema, na machakula siwezi kula. Najua chakula chake ni mtego, chakula chake ni chahira. Mara siku ya kwanza kwenda, siku ya pili. Sasa unaona siri imejulikana. Mstari ule anasema pale anasema hivi hapa sehemu B anasema hivi, basi sasa peleka ukamlete kwangu, maana hakika yake atakufa huyu. Yaani huyu lazima afanye nini? Afe. Lakini Daudi amebeba kusudi la Mungu. Amebeba kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi amebeba kusudi la Mungu. Sio wa kuua kihivi hivi tu. Ngoja nikwambie, sio wa kuua kihivi hivi. Hebu tuende mstari unaofuata. Jonathan akamjibu Sauli baba yake akamwambia, auawe kwa sababu gani? Unajua Mungu amesimama upande wa nani? Wa Jonathan. Jonathan alikuwa ndio achukue ufalme badala ya nani? Badala ya baba yake. Lakini sasa amekuwa kinyume na baba yake. Asema auawe kwa sababu gani? Sio majibu mtoto anaweza kujibu hivyo kafurahi, si ndio? Amwambia huu ugali kuleni. Yule binamu yenu msimpe ugali. Kwa nini asile? Unasemaje we mama? Nafikiri kuna watu yamewahi kuwapata hivi. Jonathan akamjibu Sauli baba yake akamwambia auawe kwa sababu gani? Amefanya nini? Daudi kaua Goliath. Daudi kaua Wafilisti 100 kumuoa dada yangu. Sasa leo unasema auawe kwa sababu gani? Maana kwa ni shemeji yake. Auawe kwa sababu gani? Shemeji auawe kwa ajili ya nini? Sauli hakutoa jibu. Jibu lake lilikuwa ni nini? Sauli hakumjibu Jonathan. Jibu lilikuwa ni nini? Asema ili kumpiga. Basi Jonathan akajua ya kuwa baba yake ameazimu kumuua Daudi. Basi Jonathan akaondoka pale mezani mwenye hasira kali.
Wala hakula chakula siku ya pili ya mwezi, kwa sababu alimhuzunikia Daudi sana, na kwa sababu baba yake amemwaibisha mbele ya watu. Baba ananitupia mkuki mimi. Yaani vita imekuwa ya baba na nani? Lakini ni vita ya nani? Ya Daudi. Amebeba kusudi. Anasema Goliath, vita hii si yangu, vita hii ni ya Bwana. Bwana atakuua. Anasema vita hii si yangu. Sauli, vita hii si yangu. Sasa sikiliza, hii vita ni ya Bwana. Na mtashindana na nani? Na Jonathan mwanao. Mimi nakaa chini, natulia kwenye kusudi la Mungu, nione kitakachotokea, kwa sababu nimebeba kusudi la Mungu. Hallelujah. Sikiliza sasa, unajua Sauli anasema huyu lazima auawe kabisa. Tuangalie sura ya 25, Abigaili anasemaje? Daudi huyu huyu mmoja, lakini amebeba kusudi la Mungu. Hebu tembea kwenye kusudi la Mungu mpendwa. Tembea kwenye kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndipo hapo Abigaili alipomuona Daudi, alifanya haraka kushuka juu ya punda wake. Anasema hivi, akamwangukia Daudi kifurifuri. Kule Sauli anasema huyu lazima auawe, lakini kuna watu wanamsujudia. Kwa hiyo nikwambie Bwana, ukitembea kwenye kusudi la Mungu watu watasaga meno, lakini unaona wewe unasonga mbele tu. Unasonga mbele tu. Wanasaga meno, ulikuwa umefuga kuku 200, unashangaa wanaposaga meno zaidi wewe una kuku 500. Wakisaga meno zaidi una kuku 1000. Wakisaga meno zaidi una mabanda 6. Yaani wakisaga zaidi unapandishwa cheo chako kutoka pale. Kusudi lina nguvu. Halo. Ukibeba kusudi, kama fedha yako ina kusudi, hata kama unafanya kazi, watu watakunyima zile scholarship, watakunyima visafari, watakunyima vinini mnaitaka vinini, vile visemina semina, vile visemina semina, lakini unashangaa anainuka tu mtu mmoja sema, lakini mbona jina la huyu mtu huwa silioni? Unajua yule ana kazi nyingi. Kazi gani nyingi? Okay, kama ana kazi nyingi, kwa nini na yeye basi msimpe hii kama kupumzika kwake? Ana kazi nyingi, hahitaji pesa. Mbona nyinyi mkienda safari mnapata pesa? Futa la huyu, yule aliyekuwa ndio kigogo chako, futa jina la huyu, weka hili hapo. Alafu wanafuta jina la aliyekufuta, alafu linatolewa la kwake uliyefutwa, linaandikwa la kwako. Alafu inawekwa kwenye ubao asubuhi, wanaoenda safari semina ni fulani na fulani. Alafu jina lako linakuwa la kwanza, maana alijiweka wa kwanza mwenyewe. Sasa la kwake limefuta, la kwako linakuwa la kwanza. Alafu wanamwambia yeye mwenyewe, nenda ukasome. Kamuulize Hamani. Anasema nani afanyiwe vipi yule anayeheshimiwa na mfalme? Akawaza, nani anaweza kuheshimiwa hapa? Si mimi tu. Hebu tuambie Hamani. Anasema yule avalishwe mavazi ya mfalme na ile crown ile ya mfalme, alafu achukuliwe yule farasi mzuri, yule mnyama ambaye huwa anapandwa na mfalme, halafu azungushwe mitaani, akina Mordekai wakiwa nyuma wanaimba wimbo, hivi ndivyo inavyopaswa kuheshimiwa na mfalme, hivi ndivyo inavyopaswa kufanyiwa yule anayeheshimiwa na mfalme. Mitaa yote afanyiwe hivyo huyo mtu anayeheshimiwa na mfalme. Na ni nani? Ni Hamani tu, kwa vyovyote vile, hawezi kuwa mwingine. Alafu asema umemaliza, sema kamfanyie hivyo Mordekai, lisipungue neno lolote lolote lolote. Glory to God. Lolote. Kusudi, kusudi. Usiogope mapito unayopitia. Usiogope hiyo hali unayopitia. Inakutengenezea historia. Mapito ni waraka mzuri sana wa maisha ya mwana. Ngoja nikwambie, unaweza usikumbukwe kwa mambo mengine, Lakini unaweza kukumbuka kwa mapito uliyopitia, kwa sababu mwisho wa mapito ni ushindi. Kwa hiyo watu watajifunza ushindi kupitia wewe. Na wakijifunza ushindi kupitia wewe, kumbukumbu za maisha yako zinabaki kwenye mioyo ya watu. Usichukie. Sikiliza, anasema hivi. Ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifurifuri, akainama mpaka nchi. Anasema hivi, tena mstari unaofuata, nakusihi bwana wangu wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama ilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu nao anao. Lakini mimi, na huyu mwanamke alikuwa wa ajabu. Hivi wakwako akisema hivyo alafu kamkuta dirishani huko pale, sijui utafanyaje walokole wa leo. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliyowatuma. Basi sasa bwana wangu aishivyo Bwana na aishivyo nafsi yako, kwa kuwa Bwana amekuzuia usimwage damu, tena usijilipize kisasi mkono wako mwenyewe. Basi sasa adui zako na hao wamtakiao bwana wangu mabaya wawe kama Nabali. Alafu anaendelea mstari unaofuata. Na sasa zawadi hii mjakazi wako aliyomletea bwana wangu, na wapewe vijana wafuatana nao bwana wangu. Alafu anaendelea na kuomba ulisamehe kosa lake mjakazi wako, kwa kuwa hakika Bwana atamfanyia bwana wangu nyumba iliyo imara, kwa sababu bwana wangu anavipiga vita vya Bwana, tena uovu hautaonekana ndani yako siku zako zote. Sauli anasema lazima uwawe huyu. Huyu yeye Abigaili anasema bwana wangu anapigana vita vya Bwana. Sikiliza vizuri. Anasema na hata ijapokuwa, huu mstari ndio naupenda kweli. Na hata, ngoja ni usome taratibu. Na hata ijapokuwa binadamu angeinuka akuwinde na kuitafuta nafsi yako, hiyo nafsi yako ya Bwana, nafsi ya Bwana wangu itafungwa katika furushi ya uhai pamoja na Bwana Mungu wako, na nafsi za adui zako ndizo atakazozitupa nje kama kutoka katika kati ya teo. Yaani kama inatoka kwenye ile nilikuwa nakwambia ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, anasema nafsi za maadui, na hata ijapokuwa binadamu angeinuka kukuwinda yani na kukutafuta nafsi yako, hiyo nafsi yako itafungwa katika furushi ya uhai pamoja na Bwana Mungu wako, na nafsi za adui zako ndizo atakazozitupa nje kama kutoka kati ya teo. Umeona? Sauli huko anasema kwamba lazima uawe huyu. Abigaili anasemaje? Yaani uhai wako umefichwa pamoja na uhai wa Bwana. Anayetafuta nafsi yako hawezi kukugusa wewe, ila nafsi zao zitatupwa mbali kama kutupa jiwe kwa teo. Unaona maana yake nini? Huyu Sauli hakujua kusudi alilolibeba Daudi kwenye maisha yake, lakini Abigaili amepata ufunuo, amejua ndani ya Daudi kuna furushi. Hata vita anayopigana si kwa nafsi yake, anapigana vita vya Bwana. Kwa hiyo uhai wake umefichwa pamoja na huyo Bwana aliyemtuma apigane hiyo vita. Kwa hiyo hakuna atakayemgusa kwa sababu uhai wake umefichwa pamoja na Mungu wake. Unaogopa nini? Unaogopa nini? Nini kinakuchanganya? Mazingira. Ni kwa sababu wewe unaangalia wingi wa maadui unayopigana nao. Ni kwa sababu wewe unaangalia mazingira ya kivita vita. Hakuna mazingira ya vita yanayoweza kufurahisha. Vita ndani yake kuna kelele, vita ndani yake kuna vumbi, vita ndani yake kuna kuumizwa. Lakini nataka nikwambie uhai wako umefichwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Simama kwenye kusudi la Mungu. Siku moja Daudi akakosea katika hii Samueli ile ya kwanza sura ya 29. Nataka nimalizie hapo tufanye maombi mafupi mafupi tu. Kama unaandika andika Samueli 29 mstari wa kwanza mpaka 11. Siku moja akati Daudi anamkimbia Sauli, akaenda kujiingiza kwa mfalme mmoja anaitwa Akish. Akish alikuwa ni mfalme wa Wafilisti. Sasa sijui ilikuwa kuwaje, akajikuta anakimbia, anajikuta akaingia kwa huyo mfalme. Kumbuka akina Akish ndio ndugu zake akina Goliath, ni Wafilisti. Sasa Akish alikuwa ni mfalme ambaye hakuwa ameshiriki vile vita vya kina Goliath kipindi hicho. Yeye anakuja kuchukua ufalme, tayari kina Goliath walishauawa hawapo, kaja kuwa mfalme. Daudi anakimbia na kaenda kwa Akish, kaenda kujiunganisha kama mkimbizi, kumbe ameingia kwenye mdomo wa simba. Vita imeanza, Wafilisti wameandika vita. Sikiliza, basi hao Wafilisti wakakusanya majeshi yao yote huko Afeki, nao Waisraeli wakafanya kambi karibu na chemichemi iliyoko Yezreeli. Wanapigana hapo na Sauli. Na mashehe wa Wafilisti wakapita mbele kukagua jeshi lao. Hey, mia kwa mia na elfu kwa elfu. Naye Daudi na watu wake wakapita na mwisho pamoja na Akish. Walikuwa mwisho pamoja na Akish, yeye alikuwa amempenda. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakasema, Waebrania hawa wafanyani hapa? Inaanza shida. Waebrania hawa wanafanya nini hapa? Wale wenzao tunakwenda kupigana nao, hawa wameingiaje? Usiogope, hakuna shetani mahali anaweza kukuweka kwenye kona akashinda, hata kama ukikosea mahesabu, lakini bado kuna mlango. Hakuna jaribu lisilotengenezewa mlango na Mungu wetu. Amebanwa. Sikiliza nikwambie alichofanya ghafla. Ngoja nizungumze tu kwa sababu muda wangu nakimbia. Akili, Roho wa Mungu akamletea akili Daudi ghafla, akaanza kutoa udenda kama mtu aliye na kichaa, unadondosha kwenye mate, kwenye nguo. Sasa unajua baada ya Wafilisti kumfuatilia, asema ndipo wakuu wa Wafilisti wakasema, Waebrania hawa wafanyani hapa? Naye Akish akawaambia wakuu wa Wafilisti, je, siye huyu Daudi yule mtumishi wa Sauli mfalme wa Israeli ambaye amefuatana na mimi siku hizi, naam miaka hii, wala mimi nisione hatia kwake tangu hapo aliponiangukia mimi hata leo. Anamwambia mbona hana shida? Mbona? Lakini wakuu wa Wafilisti wakamkasirikia huyo Akish, na wakuu wa Wafilisti wakamwambia, mrudishe huyu apate kurejea mahali pake ulipomwagiza, wala asiende pamoja nasi vitani, asije akawa adui wetu vitani, kwani mtu huyu angejipatanisha na bwana wake kwa njia gani? Je, si kwa vichwa vya watu hawa? Anasema, je, siye huyu Daudi ambaye waliimbiana habari zake katika michezo? Kuna jitu moja limepata ufunuo. Umesikia? Unajua hata kwa mashetani mengine inakaa, sikiliza wewe hujui, huyu ndio yule Daudi yule waliyeimbiana kwamba amepata makumi elfu, ndio huyu. Anasema waliyeimbiana katika michezo wakisema Sauli ameua elfu zake na Daudi makumi elfu yake, wakati alikuwa ameua Wafilisti wenzetu, si ndio huyu? Ni tatizo limeanza hapo. Sasa unajua, ngoja nikwambie, wewe unaweza kusoma hii ukaiona nyepesi. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema walikuwepo majeshi ya Wafilisti maelfu na makumi maelfu, na hawa wa mashehe wanapita kwenye mistari wanakagua silaha na jeshi lao, silaha na jeshi lao. Alafu sasa katikati ya majeshi hayo ndo naambia huyu ndio Daudi waliyeimbiana kwamba ameua makumi elfu, na hayo makumi elfu aliyokuwa ameua ni Wafilisti wenzetu, huyu hapa. Unafikiri mazingira yakoje? Eh? Unachanganyikiwa. Unatamani ardhi ifanye ifunguke, uzame ukaibukie kule baharini, lakini haizami, haifunguki basi. Na wamejaa hapa, majeshi yamejaa hapa na silaha zao. Maana yake Daudi hapo anaona kifo, lakini amebeba kusudi la Mungu.
Hiyo ndiyo neema. Na hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Amebeba nini? Kusudi. Pamoja na kuzingirwa na hao Wafilisti na maaskari wote wale. Lakini kumbuka huyu aliyemzingira amebeba nini? Amebeba kusudi. Maana wa kwanza walikuwa hawajaelewa elewa, sema warudishe waondoke hapa katikati yetu, warudishe waende. Lakini ghafla mwingine anasema sio, isiwe rahisi hivyo aondoke tu. Huyu ndiye Daudi waliyeimbiana kwamba ameua 10,000, huyu mnatakaje aondoke? Hebu chukua picha ndo wewe. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Uko kwenye daladala lililobeba watu wa nani? Watu 200 na wewe umejiingiza kwenye daladala yao. Alafu ghafla anasema si mlokole huyu tunayewatafuta kuwachinja. Alafu katikati ya Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Akishi akamuita Daudi akamwambia, aishivyo Bwana, wewe umekuwa mwenye adili, tena kutoka kwako na kuingia kwako pamoja nami katika jeshi ni kwema machoni pangu, kwa sababu mimi sikuona uovu ndani yako tangu siku ile ulipo nijia hata leo, walakini hao wakuu hawakuridhii. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi sasa urudi uende zako kwa amani, ili usiwachukize hao Wafilisti, mashehe wa Wafilisti. Sema naye Daudi akamwambia Akishi, lakini mimi nimefanyaje? Nawe umeona nini kwangu? Mimi ni mtumwa wako muda wote niliyokaa mbele yako hata leo, nisipate ruhusa niende na kupigana na adui za bwana wangu mfalme. Sikia, Akishi akajibu akamwambia Daudi, mimi najua ya kuwa umwema machoni pangu kama malaika wa Mungu, ila hao wakuu wa Filisti wamesema huyu hatakwenda pamoja nasi kwenda vitani. Kwa hiyo sasa amka asubuhi na mapema, wewe na watumwa wa bwana wako waliokuja pamoja nawe, nanyi mtakapoamka asubuhi na mapema na kupata mwanga, nendeni zenu. Mstari unaofuata, basi Daudi akaamka asubuhi na mapema, watu wake kwenda zao asubuhi kuirudia nchi ya Wafilisti, nao Wafilisti wakakwea kwenda Yezreeli. Tuiache hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu humtetea mtu anayesimama kwenye kusudi na mwenye moyo wa kulitimiza kusudi la Mungu. Na haimaanishi kwamba utakapokuwa unatimiza kusudi la Mungu hutakutana na vita. Usitegemee amani rahisi, faraja wa kupetipeti. Usitegemee. Ukiwa umebeba kusudi la Mungu, maadui wamekuzunguka kila upande. Lakini ashukuriwe Mungu, yeye ambaye hataitoa nafsi yako iwe chakula cha maadui zako. Lakini ashukuriwe Mungu hata kunyima vitu ambavyo vinakupaswa uwe navyo ili kutimiza kusudi la Mungu. Hata kama vitachelewa, iko siku majira ya Mungu yakifika, hakuna anayeweza kuzuia. Daudi alitimiza kusudi la Mungu. Hakuuawa mpaka alikufa akiwa mzee. Akarithisha ufalme kwa kina Sulemani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie kitu hiki. Matendo sura ya 18, Paulo anasema kitu hapa. Aliandika hiki kitu kitusaidie, kituonyeshe Mungu alivyo. 18 Matendo ya Mitume mstari wa 5. Anasema hata Sila, andika mpaka mstari wa 10 kama naandika. Matendo sura ya 18 mstari wa 5. Hata Sila na Timotheo walipoteremka kutoka Makedonia, Paulo akasongwa sana na lile neno, akiwashuhudia Wayahudi ya kwamba Yesu ni Kristo. Anasema walipopingana naye na kumtukana Mungu, akakung'uta mavazi yake akawaambia, damu yenu na iwe juu ya vichwa vyenu, mimi ni safi, tangu sasa nitakwenda kwa watu wa mataifa. Paulo huyo Akaondoka huko akaingia katika nyumba ya mtu mmoja jina lake Tito Yusto, mcha Mungu, ambaye nyumba yake ilikuwa mpaka mmoja na sinagogi. Na Krispo mkuu wa sinagogi akamwamini Bwana pamoja na nyumba yake yote. Wakorinto wengi waliposikia waliamini wakabatizwa. Bwana akamwambia Paulo kwa maono usiku, usiogope, bali nena wala usinyamaze, kwa kuwa mimi ni pamoja nawe, wala hapana mtu atakaye kushambulia ili kukudhuru, kwa maana mimi nina watu wengi katika mji huu. Anasema simama kwenye kusudi. Humu ndani ya huu mji kuna watu, hakuna mtu atakaye kushambulia, mimi niko pamoja na wewe, wala hakuna atakaye kudhuru, kwa sababu mimi niko pamoja na wewe. Nina watu katika mji huu nao wataka. Sikiliza nikwambie, ukijua kuna mahali umekaa, kuna kitu unafanya, na hicho unachokifanya kuna kusudi la Mungu, hata kama vita itatokea, hata kama upinzani utatokea, usiondoe mguu wako hapo. Anasema hakuna atakaye kudhuru. Funga vitabu vyako, simama. Najua kuna watu wanapita kwenye vita kali, lakini ndani yao liko kusudi la Mungu. Maisha yao Mungu alishakusudia wafanye mambo kadha wa kadha. Na Mungu akisema na sisi maneno kama haya, kuna kusudi anataka kulitimiza. Kuna sababu anataka Mungu kuna kitu anataka kufanya kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amini hiyo vita inakwenda kuisha. Amini hiyo vita haitakufisha wala haitaifisha ndoto yako ambayo una uhakika kwamba hii ni Mungu amenipa. Amini. Hayo ni mapito ya muda tu. Hiyo ni vita ya kitambo. Praise and worship, karibu. Taimba wimbo mmoja wa kuabudu. Kila mmoja moyoni mwake aseme, vita hii si yangu, vita hii ni ya Bwana. Na mara hiyo vita yako inakwenda kuisha. Lakini hakikisha unasimama kwenye kusudi la Mungu. Usiogope kwenye maisha yako yote. Ukijua maisha yako yamebeba kusudi la Mungu. Usifanye mambo ya ovyo ovyo. Usimkosee Mungu wako kwa mambo mengi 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 mengi. So dunia imetuzunguka, ina vitu vingi. Elekeza moyo wako kwenye kumtumikia Mungu. Elekeza kwenye moyo wako kwenye kumwamini Mungu. Usikimbizane na mambo ambayo hayana faida kwa Mungu wako. Usikimbizane na maslahi ya kibinadamu. Angalia, maisha yako ni kwa ajili ya Mungu. Ni kweli una vita, ni kweli una maumivu wakati mwingine, ni kweli unaumwa wakati mwingine magonjwa. Hao ni maadui ambao kweli kusudi lao ni kutaka kukufisha, kama tulivyoanza kujifunza kwenye Zaburi 37. Lakini Biblia inasema hao panga zao walizozinoa zitawachoma wenyewe, zitawakata wenyewe. Shimo walilochimba kwa ajili yako watatumbukia wenyewe. Mtego waliokutegea utawanasa wenyewe. Simama kwenye kusudi la Mungu. Tengeneza moyo wako, linda sana moyo wako, kae vizuri, usemeshe moyo wako, umtumaini Bwana, shawishi moyo wako utake kufanya kazi ya Bwana. Tamani moyo wako ukubaliane kufanya kile ambacho Mungu anataka ukifanye bila kujali gharama. Liko kusudi la Mungu ambalo hakuna anaweza kulibatilisha.
Karibu praise and worship.
Kimbilio langu ni wewe peke yako, hili ni ombi langu mchana na usiku, naja mbele zako Yesu nikumbuke,
Yes. Kimbilio letu ni kwa Mungu wetu. Hebu njoo mbele za Mungu. Nafsi yako iambie uliishi kusudi.
nipe furaha moyoni, niseme umetenda.
Ifundishe kuliishi kusudi.
Kimbilio, kimbilio langu ni wewe pekee yako. Hili ni ombi langu, hili ni ombi langu mchana na usiku, naja mbele, naja mbele zako Yesu nikumbuke, nipe furaha, nipe furaha moyoni, niseme, umetenda. Oh, kimbilio, kimbilio langu ni wewe, wewe pekee. Hili ni ombi langu, ni ombi langu mchana na usiku. Bwana naja mbele, naja mbele zako Yesu nikumbuke, Yesu nikumbuke. Bwana nipe furaha, nipe furaha moyoni, moyoni, niseme, niseme umetenda.
Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu, usipige makofi, nyosha mikono yako juu. Nasikia moyoni mwangu kuna watu ambao masauli yameapa kwamba hakika lazima wafe. Hautakufa. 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 Umebeba kusudi la Mungu. Hautakufa. Hautakufa. Sauli aliyeapa kwamba unakufa atakutana na Wafilisti, hatarudi tena toka vitani, ataishia vitani, ataishia kule vitani. Nyosha mikono yako juu. Mauti aliyejipenyeza, aliyetumwa akasomewa na zile aya, damu ya Yesu Kristo na ikafute zile aya zote. Mauti aliyekuja kwako kwa kunuizwa kichawi, nafuta yale manuizo yasiwepo tena kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Hakuna nuizo itakalobaki juu yako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Mauti, achia. Wanasema watafisha vipawa vyako, watafisha huduma yako. Mauti, mauti uliyeshikilia hiyo huduma, achia kwa jina la Yesu wa Nazareth. Achia. Hakuna mtoto atakayeishia kwenye tumbo la huyo mwanamke. Hakuna mtoto atakayezikwa kwenye hilo tumbo la huyo mwanamke. Atazaliwa. Achia. Jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hatakufa bali ataishi, kwa sababu kuna kusudi la Mungu. Hatakufa bali ataishi. Uliandika kifo akiwa tumboni kwa mama yake. Rabo sheke, nafuta hicho ulichoandika, nafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Tumbo la mama yake lilimtapika kwa sababu aliandikiwa kusudi la Mungu. Achia. Ulimfuatilia toka akiwa mtoto mdogo, ukanuiza manuizo. Sauli, achia na mauti yako, ondoka nayo kwa jina la Yesu wa Nazareth.
Waliokupinga, walioshikilia maisha yako mpaka leo unayaishi maisha ambayo sio ulitakiwa uyaishi leo. Mungu anakwenda kukufungua kwa ajili ya kusudi lake. Hayo maisha unayoishi sio yale utakiwa uishi. Toka wewe uliyemfunga, na mfungua leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Achia maisha yake, achia mikono yake, achia mikono yake, achia mikono yake. Umemdumaza, umemuibia, umemfunga akafungwa. Na mfungua katika jina la Yesu. Na mfungua kwa jina la Yesu. Na mfungua kwa jina la Yesu. Na yafungua maisha yake ya rohoni kwa jina la Yesu wa Nazareth. Nafungua maisha yake ya mwilini kwa jina la Yesu wa Nazareth. Toka! Na kata kamba zote, minyororo yote, joka, mwana wa majoka, toka! Sikia, imeandikwa, amemeza mauti, wala mauti haitafufuka tena. Amemeza mauti pale Goligota, amemeza mauti Yesu Kristo wa Nazareth. Toka, achia. Hataaibika, huyo ni mtumishi wa Mungu. Hataaibika huyo mtumishi wa Mungu. Mashetani mliosimama kwenye mlango wa biashara yake, natuma mshale wa moto kwa jina la Yesu, ninawatawanya kwa njia saba. Vita ya mtu huyu sio ya kwake, vita ni ya Bwana. Mashetani mliokaa kwenye kazi yake, kule ofisini kwake, natuma moto mkali kule ofisini. Touch in the name of Jesus, toka! Natangaza imekwisha, imekwisha, imekwisha. Sema kwa jina la Yesu, sikia ya adui yangu, vita si ya kwangu, vita ni ya Bwana Yesu Kristo. Yeye alipigana pale msalabani, akafanya vita kwa ajili yangu. Mimi nimeshinda kwa kushinda kwake. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, sitakufa bali nitaishi. Kazi zangu hazitakufa bali zitaishi. Tutasimulia matendo makuu ya Mungu wangu, mimi na uzao wangu, kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu, tulia. Jesus, Jesus, ninaona umefungwa kichwa chako na ufahamu wako, umefungwa leso ya mauti. Mungu anakwenda kuikata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Come on. Come on. Mungu anaenda kuikata. Huo ni mkatale wa mashetani, na ukata kwa jina la Yesu, na washa moto. Yesu aliyevaa taji ya miba kule kichwani ilikuwa kukomboa kichwa chako, kukomboa akili yako, kukomboa ufahamu wako. Natangaza ukombozi juu ya akili zako kwa damu ya Yesu. Achia adui. You are free in the name of Jesus. Chomoka, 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 kimbia, kimbia. Mnapokuja hapa, achia huyo mtu, achia mara moja katika jina la Yesu. Toka. Hakuja kutembea kwenye madhabahu. Achia, kimbia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus. Sikia, kuna mtu anasikia mikono yake inawaka moto. Mikono yake inawaka moto. Nyosha mikono yako juu. Kuna nguvu inapita hapo kwenye mikono yako. Na achilia moto, moto, moto. Toka, achia mikono yake. Toka, achia. Msogeze hapa huyo. Nafuta alama kwenye viuno vyake, na mfungua na kata maagano yaliyofunga maisha yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na mfunga mshipi wa moto. Toka. Haya, chomoka. Unapitia mdomoni, achia, kimbia. Msogeze huku.
Sogeze huko. Mlete hapa. Sikia maadui, mashetani nyinyi. Natuma upanga wa moto, mwachieni, kimbieni siwaone hapa. Aya, 1 2 3, achia. Nafuta zile aya zilizowaunganisha na yeye kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Toka! Haya, chomoka. Luka, kimbia. Hamtamlinda tena, atalindwa na Mungu wetu kwa damu ya Yesu. Achia. Haya, ruka, 1 2 3, chomoka. Kimbieni haraka muondoke. Imekwisha. Katika jina la Yesu. Wewe uliyesimama hapa mbele, nyosha mikono yako juu, usiiname. Nyosha mikono yako juu. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wingu limekufunika, liko juu yako. Wingu la utukufu wa Mungu lishuke juu yako kwa jina la Yesu. Toka, achia adui. Ni kule nyuma mnaweza mkakaa, mnaweza mkakaa. Kaa. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu afuatilie utukufu wa Mungu na moto ukushukie kuanzia kichwani mpaka kwenye za miguu. Moto upite kama umeme. Utukufu wa Mungu tembee. Mashetani wote, majini wote, mizimu wote, achia, kimbia kwa jina la Yesu. Chomoka. Haya, safari. Luka. Hakuna mzimu utakayekaa ndani yake tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amelibeba kusudi la Mungu na ufungua ufahamu wake, na fungua akili zake, na fungua nafsi yake iliyofungwa, na ikata kila mnyororo kwa damu ya Yesu Kristo. Chomoka adui, toka, achia. Amebeba kusudi la Mungu. Mashetani hamwezi kukaa kwenye moyo wake, hawezi kuwabeba nyinyi tena. Toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe dada wa Kihehe, hebu sogea hapa mbele. Njoo hapa, huyo hapo. Leo bibi yako anakuachia leo. Hawezi kushika utayari wa miguu yako kama alivyoshindwa kukaa kwenye tumbo lako, ndivyo hata kaa ndani yako tena. Na washa moto ambao hawezi kustahimili. Achia, kimbia. Toka na ulemavu wenu, toka. Achia miguu yake, mnapita kwenye vidole. Safari. Asante Yesu. Namfungua, namfungua, naachilia damu ya Yesu na moto hapo chini, na washa moto, mnaondoka majini wote, mnatoka. Hamtalala usingizi hapo. Kimbia nisiwaone kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka, achia. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Sema ninaishi, ninaishi, naishi kwa kusudi. Ninaishi kwa kusudi. Uhai wangu umefichwa kwenye kusudi kwa jina la Yesu. Amen. Mungu abariki sana. Mungu mwaminifu na uliye mtakatifu sana, na kurudishia sifa zote, heshima na utukufu, kwa sababu umekuwepo, uwepo wako ukituatamia. Lakini umesema na sisi juu ya kusudi. Mbegu hii yote izae matunda juu ya maisha ya mtu huyu. Kila atakayekuwa mwaminifu kutembea kwenye kusudi lako, e Bwana, ninakusihi badilisha maisha yake. Bariki, mtunze, mlinde kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu awabariki sana.
Unaweza kupata somo hili na mengine mengi yanayofundishwa na Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania KLPT Kiluvya kwa Komba.
Masomo haya yanapatikana yakiwa katika mfumo wa DVD na audio CD. Ukihitaji kupata somo hili, tunaweza kukufikia mahala popote ulipo jijini Dar es Salaam. Pia tunaweza kukutumia hata kama uko nje ya mkoa wa Dar es Salaam na nje ya nchi ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni wewe kuwasiliana nasi kwa simu namba 0715 15 40 24 au 0786 57 47 97. Au unaweza kufika katika kanisa letu lililopo Kiluvya kwa Komba, barabara ya Morogoro, jijini Dar es Salaam, Tanzania. Hujachelewa, jipatie nakala yako sasa ili uweze kujiongezea maarifa yatakayokuwezesha kuishi maisha ya ushindi na mafanikio kiroho na kimwili.
Neno lako tulijue,